Imekuwa muda mrefu kidogo kuonana na Conboi, lakini leo tumepata nafasi ya kupata surprise yake kwenye jukwaa la Nandy Festival, na ni kama ameamua kujiweka mbali hivi. Tumeona Morogoro sana ni hometown, lakini kuna mengi yameendelea kwenye muziki wake. Con, nakuaje?
Shwari.
Uko poa bro?
Yeah.
Mambo yanaenda ya muziki?
Yeah.
Kama kuna ukimya fulani hivi, mashabiki tangu wasikilize zile ngoma zako ambazo zinatoa inspiration mpaka sasa hivi kama umekaa kimya hivi na watu wanaona kama una movement nyingine uko nyumbani Moro Town na vitu vingine. Kuna nini kinaendelea kwa Conboi sasa hivi?
Sina movement nyingine zaidi ya music. Mi ni mwanamuziki, najihusisha na music. Everybody knows. Alafu yeah, nilikuwa Morogoro, nilikuwa naandaa kazi. Yeah. Yeah.
Ni ambazo zinahusu muziki pia au ni kazi tofauti na muziki?
Ni music. Music, kwa hiyo watu wawe tayari tu.
Sawa, nikupongeze. Muziki unaona umekupa mafanikio kidogo, una ndinga na vitu vingine. Sio wasanii wengi wanaweza kuonyesha pia mafanikio ya muziki moja kwa moja kama ambavyo umeonyesha wewe. Una nini cha kumwambia shabiki ambaye amemsupport Conboi since day one?
Mi cha kwanza nashukuru Mungu. Najua I'm thankful kwa kila hatua nakuwa napiga, iwe positive iwe negative, nakuwa na count kwa sababu zote zina count au vipi? Kwa hiyo nashukuru, nachopenda kuambia watu kwamba waendelee kutusupport kwa sababu you know that's the only thing we do, au vipi? Ili vitu vingine viendelee. That's it.
Ni kuna management inakusimamia, uko solo kama wewe mwenyewe, kuna watu ambao wanasupport muziki wako au ni mashabiki zako wenye roho ya kusema kwamba inabidi brother aende mjini moja kwa moja yeye mwenyewe?
Mi nafanya kazi, I have a team. Yeah, lakini ni timu ambayo inajitegemea, kwa hiyo yeah.
Naona pia unauza viatu brand fulani hivi kali sana my brother. Ni duka liko rasmi au unafanya online na ikoje pia hii biashara yako? Mashabiki wangependa kufahamu.
Mwanzoni tulikuwa tunafanya, unajua, kwa sababu ndo ilikuwa mwanzo tunaanza biashara, kwa hiyo nahisi this time ambao watu walikuwa wameona tupo kimya kidogo, kuna vitu ambavyo tulikuwa tunaweka sawa, unajua, especially pia kwenye upande pia wa ile viatu, unajua, yeah, kwa hiyo watu wawe tayari pia tutafanyia kwa ukubwa zaidi. Yeah.
Mbali na mashabiki, kuna mastaa labda wamekutafuta direct kwamba nimependa unachokifanya, inabidi tufanye biashara.
Yeah, watu wengi, yeah.
Sawa, ni kina nani labda tunaweza kuwafahamu?
Nisingependa kuongelea.
Sawa, kuna ambao wanahisi labda huenda labda Conboi kajipa tu break kidogo kwenye muziki wa kundi atarudi. Iko hivyo kama ambavyo mashabiki wamekuwa wakifikiria kwamba huenda kundi likarudi kama zamani, au utaendelea kuwa solo artist?
Nisingependa kuliongelea.
Sawa, lakini wewe utaendelea kufanya muziki wako tu kila siku.
Watu wataendelea kusikiza mziki, yeah. Mziki utaendelea kutoka.
Sawa, kwa shabiki ambaye anamfuatilia Conboi, new music lini?
Yeah, new music, kwa sababu that's what I've been working on all this time, unajua, kwa hiyo watu wawe tayari. Yeah.
Sawa, style yako ya kuimba maisha yako sana sana inagusa vijana wengi huko mtaani. Ni style ambayo unaendelea kuifanya pia au tumestop kidogo tunatafuta hela saa hizi?
Unajua mziki mpana, unajua, na vitu ambavyo vina mashiko sana kwenye mziki ni vitu ambavyo vinahusu watu, sijui umeelewa. Kwa hiyo mimi ndo vitu ambavyo najaribu kuvizungumza vinavyonihusu, vinavyohusu ndugu zangu, vinavyohusu jirani zangu, rafiki zangu na watu wa kwenye jamii yangu. Yeah.
Familia inamtegemea Conboi kwa kiasi gani? Kwa sababu imekuwa ikitajwa pia kwenye baadhi ya vitu. Familia inamtegemea Conboi kiasi gani, na kuna watu pia ambao wanakutegemea wewe kama labda kaka, kama baba pia?
Nategemea, mi ni wa mwisho kwenye familia yetu. Yeah. Lakini pia unajua na mchango wangu kwenye familia, unajua, kama kijana, kama mwanaume, unajua, kama kaka, unajua, kama mjomba pia, unajua, nategemewa, na inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia naweza kaja kuwa baba, unajua, kwa hiyo nitategemea, unajua, kwa hiyo yeah man.
Uko proud sana na Morogoro. Unafanya nini kwa ajili ya nyumbani sasa hivi?
I'm proud, I'm proud, I'm proud. By the way, niko proud na Morogoro, niko proud na Dar es Salaam kwa sababu kote ni nyumbani. Yeah, nimezaliwa Dar es Salaam, nimesoma pia Morogoro, nimekaa miaka mingi Morogoro, kwa hiyo najihisi ni mtoto wa kote kote. Mimi ni Mtanzania bwana, si unajua. Yeah.
Lolote la kusema kwa mashabiki zako?
Yo, I got love for everybody, man. Much love to everybody wanao support nini, wanao support mziki kwa ujumla, mziki mzuri, sio wa kwangu mimi peke yangu, you feel me? Kwa hiyo waendelee kusupport. Yeah, kazi zinakuja, kuna vitu vingi vya Conboi vinavyohusiana na Conboi, journey yake ya mziki vinakuja kwa yeah man, na branding nini, vitu vingi, yeah.
Vipi kuhusiana na issue yako ya kutoboa pua? Haijaleta bado controversy zote huko mtaani?
Na hiyo haihusiani na mimi nilivyo ndani. The way I look ni tofauti na mimi nilivyo, the way I'm thinking na ninavyo interact na watu. Yeah, hivi ni mimi tu mwenyewe, housing yangu nimependa ionekane hivyo. Yeah, bless, much love.
Tukichoka misosi ni sawa, kisha mama misosi na mikono juu now, mikono juu now, mikono juu now, mikono juu now, mikono. Dar es Salaam. Jicho lako la kungu tazama mimi, ningekuwa Max ingekuwa A ya 80. Umenifanya nithamini mwambie shangazi naleta pesa, penzi la kula. Hela. DJ Zila, hala. Dar es Salaam. Roof liko juu, my nigga, DJ Zero, let's go.